Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Ni mtumwa, kuuzwa tu kama kwingine huko, ni aina ya utumwa kama utumwa mwingine. Kwa hivyo anamilikiwa sasa hivi. Ili tuelewe kidogo dhana ya ukiritimba, akiibuka kijana wa kipare tu huko pareni, lakini Mungu kamruzuku akili nzuri, akaingia katika mitandao akaweza kutengeneza programu nzuri sana nini ambayo inaweza kutengeneza mapesa na nini, ana khiari mbili: ima achukuliwe akaajiriwe na Google, Facebook na wengine, na ima auze kile alichokigundua, kwa sababu hafai kukaa nacho yeye, inatakiwa kifanyiwe ukiritimba, kimilikiwe na mtu maalum. Ndio utaona vitu vingi na mambo mengi yaliyogunduliwa katika mambo ya akili bandia, artificial intelligence. Sio wale wanaomiliki wameyagundua, kina Bill Gates, bali anaigundua ananunuliwa mara moja, au ile kile alichokigundua kinanunuliwa, kwa sababu kuna watu maalum wanahodhi eneo hilo, hawakubali mwingine awe nalo. Akiwa nalo tu atakompiti nao, lazima kwa pesa nyingi anunuliwe. Sasa hii hali hii ya ukiritimba, ardhi ya kwao lakini na mijini ni kwao, pamesababisha maafa makubwa mbali ya lile la familia. Leo hatuna nafasi, nadokeza tu kidogo kwa ajili ya darasa lijalo. Pamesababisha kwa takwimu ambazo tumezichukua hapa kwenye vyombo mbalimbali, pamesababisha matatizo hata katika hizo nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea. Tatizo namba moja kwa Marekani ni tatizo la watu ambao wanaitwa ni homeless, hawana makazi, hawana pa kulala. Hawa watu ni wengi sana. Kwa sasa hivi Marekani kwa takwimu ya 2019 walikuwa zaidi ya 500,000. Watu zaidi ya 500,000 wanalala katika mitaro ya barabara, wanalala katika vibaraza vya watu, wanalala maeneo ambayo lau kama tungeweza kuonyesha picha hapo ungeshangaa. Zaidi ya 500,000. Hawa watu wengine wamezaliwa katika maeneo hayo, kama unavyojua machokoraa tunawaita huko kwetu.